Nimepata ni one of the stakeholders, atajitambulisha alafu tutakuwa tunapata picha kamili. Karibu.
Nashukuru sana Enoka na your crew. Mimi kwa majina najulikana kama Sami Chauro, the current team manager Kamoro FC. Asante.
Okay, karibu sana Sam kwa Media 026, na kama kawaida najua kwamba umekaa miaka nyingi sana katika spoti ya Pokot Magharibi. Labda so far what can you say about football kwa jumla, spoti pia kwa jumla ndani ya kaunti ya Pokot Magharibi?
Hapo awali kwanza West Pokot tulijulikana kwa spoti za shule, hapo ilikuwa ni Kapenguria Boys hapo kitambo, lakini so far tumeona sports imeendelea kugrow. Saizi ukiangalia tuko na karibu timu saba Division 2, tuko na other like 12 teams regionals, so ni kama we are growing, we are making footsteps, the positive footsteps. Na pia uliangalia kama mwaka uliopita tulikuwa na peace tournament yenye ilishirikisha kaunti tano. Hiyo ni Marakwet, Baringo, Turkana, Pokot na zilikuwa nne, kaunti nne. Na West Pokot uliona tuliibukia kuwa washindi. So inamaanisha football ya West Pokot imeendelea sana.
Okay, labda apart from tournament ya recent year ambayo ilikuwa inahusisha timu nne, labda kuna kingine cha kujivunia?
Tumegrow. Actually tumegrow. I think ulituona kama ulifuatilia hiyo tournament na kila kitu. Tulienda hadi kwa tuliparticipate kwa Malala Cup na tulitolewa, hatukutokea group stage, tuliproceed. So we see that as a positive nini growth. Na pia katika Chapadimba na Talanta Hela tulitokea preliminary nini tulifika raundi ya muondoano. So inamaanisha bado tunaendelea kugrow. Vijana wadogo wana grow, the big teams ina grow, na kuna vitu bado tunaandaa iko jikoni. So hivi karibuni tutashare na other stakeholders na mtaona kweli tunaungana ama kuna mambo inafanywa huku kwa jikoni na ambayo mtakuja kuambiwa hivi karibuni, mtaona tuko na mipango nzuri.
Okay, so far sijui una feel ni kama county government imeplay role yake vile inafaa kwa kusupport sports?
Kwanza naweza shukuru governor kwa kutuletea basi. Basi imetusaidia ndio, lakini japo si kwa makubwa sana, but imetusaidia. Na hivyo pia tunaona kuna progress ama wameanza kutuundia stadium, of which hiyo naye ni positive. Ikikamilika najua tutakuwa na uwanja mzuri sana hapo West Pokot. So siwezi laumu serikali sana. Ni ile naye tunaomba tupate fursa ya kukutana na huyo governor, tuongee mambo yetu, pengine atatusikia na anaweza tusaidia kwa mapana.
Oh, kwa hivyo bado mnahitaji time na governor.
And tulikuwa tunaomba sana kama stakeholders, football stakeholders, tupatane na governor wetu mpendwa Bwana Kachapin.
Okay, katika safari ile ya kutengeneza labda ile stadium, kuna wale ambao walikuwa na feel labda imefika mahali ikakwama, labda will it be through?
Ukiangalia tulikuwa tunajua ni process ambayo itachukua muda mfupi kabisa, lakini unfortunately the contractor tunaona ni kama amesimama, na ukiangalia msimu unaokuja ni kama umebaki wiki kadhaa ianze. Na unajua hapo stadium ndio uwanja ya matimu kadhaa. Hata sisi wenyewe kama Kamoro tulikuwa tunataka sana tuhamishe uwanja wetu ikuje ikuwe hapa stadium. So tungeomba sana ule mkandarasi ambaye alipewa contract ajaribu kuhakikisha imekuwa tayari, angalau tunajua haitakuwa hivi karibuni, lakini angalau kufikia mwisho wa huu mwaka ukuwe umekamilika.
Okay, tuko naye Sam ambaye tunaongea naye kuhusiana na spoti katika kaunti ya Pokot Magharibi ndani ya Media 026, na kama kawaida unaweza ukasubscribe na pia kulike wakati ambapo una watch ili uweze kujenga pia channel yetu na pia kujenga Media 026 ama Mtaa Online TV kila wakati ambapo unatazama clip zetu. Kwa hivyo Sam, ulikuwa umesema wewe una nafasi pale kwa technical bench ya Kamoro, na sijui as Kamoro kuna kitu mmesaidika nayo kama Kamoro kutoka kwa Labda any person ama sponsorship ama nini?
Kusema ukweli hakuna msaada wowote mkuu tumeupata katika other stakeholders apart from maybe tuseme hawa politician wetu. Nashukuru sana Bwana Pkosing, mwaka jana alikuja aka step in, alitupatia mkono yake na ilitusaidia tukarun ligi smoothly. Pia wafanyabiashara hapa town hatuja waeleza umuhimu wa kusupport spoti, na tungepata fursa moja ama opportunity nzuri ya kukaa nao chini, tungeweza kuzungumza na tuwaeleze umuhimu, kwa sababu ukiangalia mpira yenyewe kila wikendi imebeba hawa vijana wanaenda katika spoti, wanajukumika, wanatangamana na vijana wenzao, so inatutoa katika mambo ambayo ingeleta kama hatungekuwa tuna participate kwa sports, ingekuwa big blow na ingesumbua sana idara kama za serikali hizi. So ningeomba tu our business stakeholders, especially this big big business in town, kama Shalom, Kapemart, Toror, Joyland, tafadhali ile mkono kidogo tu, hata ukijitolea kutupatia kits za matibabu hapo utakuwa umesaidia sport.
Toror, Joyland.
Pia mkijitolea maybe siku ya michezo hapo unatupatia maji isaidie vijana wetu wakiwa wanacheza, hiyo pia itakuwa a one step ahead. So ningeomba kama tunaweza pata, tunaweza unganishwa na hawa business community ama tukuwe na mtu anaweza tuconnect nao, tuwaambie, tuombe fursa, kwa sababu ukiangalia timu kama Kamoro inasaidika na kijana mdogo sana. Huyo ndio sole sponsor wa hiyo timu, na akikosa kitu inamaanisha timu imekwama. So tungeomba tukuwe na other involvement from stakeholders ndio tuboreshe michezo yetu hapo West Pokot.
Okay, umezungumzia sponsorship and all that, na ukiangalia teams zinakaa ni kama ziko nyingi sana kwa Division 2 na tuko na teams tano na pia vilevile pia regional tuko na teams kadhaa. Unafikiri kwamba labda tukipunguza idadi ya team tutakuwa na timu ambayo itakuwa very easy kusponsor na labda kumanage?
Kusema ukweli, saizi ya tunavyoongea hatuna timu tano, tuko na timu saba za Division 2. Hiyo ni kuongeza na ambayo zimejumuishwa juzi, hiyo ni Karas na Keringet, tunakuwa idadi ya timu saba. Na ukiangalia maeneo mengine kama Eldoret, Eldoret kwa mfano, Eldoret inatupiku maana iko na timu zaidi ya tisa katika Division 2. So hatungependelea sana kuvunja zile timu, na kama kuna ile idea ya kuvunja timu, tungeomba sana zile nafasi zisalie hapo West Pokot, ndio tukienda hata kujumuishwa katika mambo kama saizi tunaenda kuingia kwa mambo ya uchaguzi, number really counts. So tunahitaji hizo timu ndio hata tukiwa na agenda yetu tukiongea, ini FKF inaweza tusikiza ama serikali inaweza tusikiza, juu in numbers anything can happen.
Nilikuwa nimesikia rumors ya kwamba Kamoro inavunjwa inashikana na Morocco, alafu Chewoyet inavunjwa inashikana na Bendera. Labda ni story tu ama ni ukweli?
Ni ukweli ukiangalia, lakini bado iko jikoni. Ukiangalia gharama ya ku run team in a season, hapo unaona ni kibarua kikubwa sana, na kama unataka kupanda kwenda katika viwango vingine, lazima uangalie mbinu ambayo unaweza jisaidia ama ku pull together resources. Na ukiangalia timu zetu hazina sponsors. So vijana walipatana wakazungumza, na nafikiri hivi karibuni mtatangaziwa, mtapata habari. Kwa sasa naweza kusema tu ni ukweli, vijana wako na hiyo nia ya kuungana, na kuungana si eti wanaungana juu ya kuungana, wanaungana juu resources haziko. Wanaungana ili tuweke resources pamoja, tuweke hao vijana pamoja, na tuko na maono ya kuona timu yetu at least moja ama mbili zimepanda katika daraja lingine msimu ujao.
Okay, so unaunga mkono idea ya kuungana?
Si tulikuwa miongoni wa wale waanzilishi wa hiyo idea. Ukikumbuka katika ile mchuano ya Peace Cup ya Mheshimiwa Murkomen, Kamoro iliungana na Murkujit. Na hata baada ya hiyo nini, ni vile tu change sometimes watu huogopa change. But tulikuwa na hiyo nia, tulitaka kuungana kitambo, but maybe our partners did not take it nini, hawakuwa wame give a thought, so ikachukua muda, lakini at long last tunaona ni kama iko na zama.
Okay, ukiangalia most clubs nafikiri kwamba zingine zinatokea ni kama ni biashara ya mtu, labda ni hustle yake. Unafikiria kwamba watu wataswallow ile self interest na waamue kushikana labda kusukuma vijana wasonge?
Itabidi kwa sababu wengi wape. Ukiwa mwenyewe na self interest na sisi tuko na nia ya kuungana, ukiwa peke yako then utabaki peke yako. Lakini nimeona ni kama watu interest wameanza kuswallow the self interest na wameamua kuungana. Unajua hata bendera kule kutakuwa na timu moja pengine msimu ujao. So ninaona self interest saizi ni something of the past.
Kwa hivyo una believe ya kwamba itabadilika?
Mambo ishabadilika, mambo ishabadilika. Saizi ni mwanzo mpya, mwanzo mpya katika sport. Mtaona pia quality, unajua watu wakikuja pamoja quality inapanda. Mtaona tutakuwa na very competitive league coming this season.
Okay, kuna wachezaji huwa wanatangatanga, unapata mchezaji anacheza regional league kidogo, unamkuta kesho ako division 2, kesho ingine unampata ako shule fulani anacheza labda. What's your take kuhusiana na hiyo?
Kutangatanga kwa vijana ama nini inatokana na structure ama management. Wapo japo management tu ita fail kidogo, hapo ndio utapata mchezaji anatoka katika timu moja akienda timu nyingine. Lakini mkiwa na good structure na good management, hakuna vile kijana atatoka. Hiyo ni kandarasi na ni kandarasi ambayo umetia sahihi. So hakuna vile mtakuwa na good management alafu upate kijana ametoka katika timu moja na anaenda katika timu nyingine.
Okay, maana nimeona most, nilikuwa naangalia kuna baadhi ya teams ambazo wachezaji wamekuwa wakitangatanga, unampiga picha leo unasema ni mchezaji wa timu fulani, kesho watu wanashangaa amevaa jezi tofauti, na sijaona Kamoro akiwa na hiyo tabia sana. Labda siri ni nini?
Tuna respect decision ya mchezaji. Mchezaji kama ameamua hatakuwa na wewe msimu huu ama msimu ujao, unakubaliana naye tu, lakini pia unaweka mawazoni pia kuna vijana wengi sana ambao hawajapata opportunity ya kucheza. So mmoja akitoka mwingine atacrop, mwingine atakuja tu.
Okay, wachezaji wanahama kwa chai na mandazi, labda kuna vile tunaweza change wachezaji wakuwa wakihama na pesa.
Management hapo ndio management pia inaingilia. Management nyingi zimefail, zimedanganya hao vijana kuwa zitawapatia kandarasi bora zaidi kuliko timu ambayo walikuwa, na mwisho wanaenda kupata kumbe ilikuwa ni maneno. So unapata mchezaji amehama ameenda kwa timu nyingine, amerudi kwa hii timu. Lakini nafikiri saizi mliona kama msimu uliopita kulikuwa na hiyo tabia sana. But nafikiri kutakuwa na mwanzo mpya. Saizi tutaona vijana watakuwa very disciplined. Ukiangalia kama Keringet najua walikuwa culprit, walipatikana kwa hizo mambo ya vijana kuhama. Na ukiona saizi wamepanda, nafikiri kila saizi vijana wote watarudi kwa timu zao.
Okay. Kwa hivyo ni hivyo msikilizaji na mtazamaji pia wa Media 026, kama kawaida uko nami Super Skip Knockout na tuko na Sam ambaye tunazungumza naye akiwa anawakilisha klabu ya Kamoro ambayo inashiriki Division 2 Western Zone B katika ligi ya FKF na inakuwa ni salama. Labda tukimalizia Sam, so far umesema season inaanza, sijui kama Kamoro mmejipanga aje? Oh, kama sasa ni kama muungano ya Kamoro na hiyo ingine.
Singependa kusema mengi saizi. Nafikiri ningependa sana ukuje tukizindua rasmi, na tutakuwa na uzinduzi rasmi wa timu yetu jipya baada ya muungano wetu na Murkujit. Na pia kuna timu nyingine ambayo tumeungana nayo na sitakosa kuwataja, Komo pia ni miongoni mwa timu ambayo tumeungana.
Kwa hivyo ni timu tatu.
Timu tatu zimeungana. Yes.
Mmepata mfadhili?
Wafadhili ni wale wale. Nafikiri mfadhili ambaye alikuwa anafadhili Komo amekuja hasa, wameungana na mfadhili aliyekuwa anafadhili Kamoro na pia wa Murkujit. Wameungana wote.
Mmepata coach wa kulipwa?
Tuko na shida sana influx ya, I think tuko na upungufu wa coaches huku West Pokot, na tulikuwa tunaomba hata serikali ya ile watakaochaguliwa mkikuja mlete hizo courses za coaching hapa grounds, ndio tupate vijana wengine ambao wanaweza Ongoza hizi timu zetu. Saizi West Pokot tuko na upungufu, tunaweza wataja hata wale coaches ambao wamepitia masomo na wako na viwango vya kuongoza timu za Division 2 ni wachache sana.
So una believe ya kwamba West Pokot kuna coach ambaye anatosha?
Ndio, kuna kocha ambao wanatosha, wawili, watatu, wanne ukiwataja. Wako. Ni ile tu kuwapata, mkuwe na mkataba. Unajua watu wamekuwa wakifanya vitu nini, vitu rahisi rahisi tu, lakini sasa saizi maybe ukikaa na mtu muwe na mkataba, ndio mtu akivunja maybe mkataba unamrudisha aende apate sheria, unamsomea sheria. Nafikiri tutaenda mbele, lakini hii mambo ya kuandikishana ama kukubaliana kwa barabara tunafaa kuachana nayo.
Sasa kuna tofauti labda kuelewesha mtazamaji. Kuna watu huwa na uwezo wanajuana na players, anaweza kakusanya players hata 20 akaunda timu, alafu anajiita coach. Yaani ana uhusiano na players na anaweza akawasanya na akawaambia kujeni tuende game. Is that a coach ama huwa inakuwaje?
Kocha ni mtu ambaye ameenda kusoma, amesoma, amehitimu. Kuna CAF D, CAF C, CAF B, CAF A. So lazima akuwe amepitia hiyo viwango, na nafikiri hata nimeona mahali kwa hii msimu ujao ama mwaka ujao tunaweza kuwa na sheria ambayo itazuia timu za divisheni ya kwanza ama zitakata pointi ukicheza bila kocha ambaye amehitimu. So ningeomba hiyo pia ikuje chini, lakini sasa sisi regulations zipunguzwe, isemekane maybe akuwa wa CAF D, bora tu akuwa amesoma ile coaching, hata basics, bora amesomea coaching, ndio tutoe qualities, good qualities of players hapa grassroots.
Okay, salama sana. Kwa hivyo mtazamaji, ni kwamba kwa sasa tuna finalize na Sam na nafikiri kwamba tutampata tena next time, labda kuzungumzia mambo mengine wakati ligi itakuwa inaanza, tuweze kujua kunaendaje. Labda tukimaliza ligi inaanza.
Ligi inaanza mwezi ujao, nafikiri tarehe 15 hadi 19 hapo. So saizi tuko katika maandalizi, tuna signings hapa na pale na pia paperwork.
Salama zaidi. Kwa hivyo habari umeipata. Sasa hivi ni kwamba ni signings zinaendelea, kwa hivyo tutakuwa tunapata hizo taarifa tunapozidi kuendelea kufanya hii kazi. Kwa hivyo tunashukuru sana, lakini kama wewe ni coach, kama una uwezo wa kukusanya wachezaji wajae 11 na uko na subs, haimaanishi wewe ni coach. Coach anafaa kuwa trained, anafaa kuwa na uwezo, na sio kila mtu ambaye aliwahi kuwa mchezaji anaweza akawa coach. Unaweza kuwa labda uko vizuri kucheza, lakini hauko sawa kwa uwanja, kwa kufunza, labda kusoma game, kupanga vijana kwa field itakuwa vigumu. Kwa hivyo kila mtu acheze nafasi yake na watu waheshimu kazi za wengine. Kwa hivyo next time itakuwa ni sawa. Naitwa Super Skip Enoch T ndani.